Yes, bana inakuwaje? Karibu kwenye Who Are You, kipindi ambacho kinakupa fursa za kutazama basi changamoto na mafanikio ya washikaji zetu mbalimbali, ili tu kukuboost wewe kuendelea kupambana katika haya maisha kwa namna moja ama nyingine. Unajua wapi ulipokwama na kipi ufanye kuhakikisha tu unafanikiwa katika maisha yako. Na leo basi kwenye Who Are You nipo na washikaji zetu wa Jambo Squad. Jambo Squad bana ni group ambalo linafahamika sana. Nyimbo zao nyingi sana waga zinakuwa za kichugachuga, au sio? Nipo nao hapa, tapiga nao story nyingi sana kuhusiana na wapi walipotoka na wapi wanaenda na wapi walipo, au sio? Wa kwanza kabisa nipo na mshikaji wetu wa kuitwa Odi, lakini upande wangu wa kulia hapa nipo na mshikaji wa kuitwa Bam, au sio?
Yeah.
Lakini vile vile Niga C yupo hapa. Tapiga nao story nyingi sana yani. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuendelea kutuni Redasa TV. Mimi ni Enoch Makala, Makala TZA. Moja kwa moja washikaji zangu waga tunaanza na historia. Moja kati ya historia ambazo nimezifuatilia za Jambo Squad bana. Issue fulani hivi mlienda da kwa ajili ya kurekodi. Mkafikia hatua hamna pa kulala. Mkaenda beach, hela ya kurekodia kuna mshikaji bana mkampa. Akaamua kwenda kupiga zake mitungi, karudi amelewa, hamna jeuri ya kufanya. Hebu twende basi tuanze na historia yenu kwa ufupi, mlipotokea na mpaka sasa hivi mlipo. Nianze na Odi.
Ya. Tumetokea mbali sana, tumetokea mbali sana. Kipindi tuna skuli, mimi niko darasa la tatu, Nigga C yuko darasa la nne, Bamu yuko la saba.
Yes.
Umeona kotu, yani since day one. Yeah.
Ya, tuseme labda historia sasa kimziki, mlipotokea mpaka mkafikia hatua ya kuunda kundi la Jambo Squad mpaka sasa hivi inasimama kuwa Jambo Squad. Likoje? Bam, hebu izungumzie.
Yani sisi hapa kwanza tulipokutania ndio siku kuna chama fulani hivi kwa kinaitwa cha Wakua. Kipindi bado machali wadogo wadogo sana, hiyo ndio mahali tulipokutania. Maana mimi nilitoka kwetu nikaenda, Nigi akatoka akaenda, Odi akaenda akatoka naye kwao akafika ile sehemu tukakutana.
Cha Wakua.
Sasa hapo ilikuwa bado machali wadogo sana ni kipindi hicho. Kwa hiyo pale tuna kila mtu ana freestyle zake, kila mtu anatoa nani yake, lakini sisi tulikuja hatu baada ile tukaona sisi mbona sisi tukiunga kuna kitu hapa. Umeona? Sasa ndo mahali tukapatia kitu hapo Jambo Squad kwanza kabla mambo yote. Kwa hiyo Jambo Squad imeanza machali tukiwa bado wadogo, yani ni 95 hivi hiyo ilikuwa hiyo. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo movement zilipoanzia hapo ndani ya jengo la ile jengo linaitwaje Aku? Aku building. Ndio. Sasa hapo ndo tukaanza movement. Tukaanza pambana pambana nini, tukaja kune shindano moja hivi ile ilikuwa inaitwa ile festival inaitwaje ile?
Music Crossroad.
Music Crossroad. Hapo tukapata kwanza fursa ya kwanza ya kwenda kushindana kitaifa. Tukatoka Chuga tunawakilisha Arusha sasa hiyo. Bado machali wadogo kipindi hicho. Tukaenda Dizim, ndo mara ya kwanza tunatia miguu Dizim pale chichi. Tukapiga pale yetu pale, tukasababisha kinyama pale. Maana ilikuwa ni au mashindano mshindo hapo wanaenda kushindana kimataifa. Ilikuwa ni Sweden. Tulikimbiza. Unaona kimbiza nini, tukarudi sasa, tuliporudi Chuga ndo ikaanza sasa ile sasa kujulikana sasa, kumbe kuna machali fulani, machali fulani. Tukaanza piga piga tu, tunatoka wenyewe hapa tunaenda tafuta recording, tunaenda Watengwa. Kipindi hicho Watengwa sasa huko kuna Omega 5. Tunatoka Ngarenaro na miguu tunaenda hadi Kijenge. Umeona? Yaani hapo hatuna kitu pia. Kwa hiyo tunaenda kwa bro, tunamuomba Omega 5 hivi na hivi. Tunatoka sisi na miguu tunaenda, tunarudi saa 6 za usiku. Tunarudi hadi mtaani nini, lakini machizi kwa tuna haswa yani ile kabisa tunataka kufika mahali. Tumepambana pambana pale nini, tukafanya rekodi, lakini tukaona mbona watu wanatukubali, kwa nini tusiende? Tunasikia da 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 nini, kwa nini tusiende pale tukasababishe? Bado machali hapo hatuna hata ndevu hizi zinazoonekana hizi, yani umeona? Kwa hiyo na sisi tunaitwa madogo sasa hiyo. Tukachangisha pale mtaani, mabro akasema nyie mnaweza, mnaweza. Kwa hiyo tunaweza, tunafanyaje? Mabro pale mtaa Ngarenaro pale wakasema kwa nini sisi ngapi? Machizo akachangisha. Tulikuwa tunachangisha relini pale machizi tu, kwa sema inaitwa relini hapo. Kwa hiyo machali ndo wanakutana nini? Itatolewa pale, watu wanachangisha changisha nini? Na sisi kwa kuna vimeo tunavipiga vile vya 3,000 tatu via tuna ni 3,000 kipindi hiyo. Tunafanya show walipo 3,000 tatu. Umeona?
Of course, yeah.
Tunakichangisha tukichangisha nini, tukaweka kibunda yetu fulani, tukang'oa. Tukasema tuingeni huko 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 ni aje, tukafanya ngoma huko. Sasa hiyo tumeshafanya mawasiliano na kuna mabro na nyua wako ni wale kule nini.
Tukaenda pale tumetimba fresh nini, tukapokelewa. Umeona? Kwa mchizi wetu mmoja Almando Chibo, machizi wa wale kwa nani kina Chibo kwa kundi gani lile?
Kunaitwa Ghetto Blasters.
Ghetto Blasters hapo. Kwa hiyo machizi wakatupokea Kurasini, machizi tena huko Kurasini, wakina Juma Nature, wakina nani kule nani machizi ndio tupokutania kule, wakaona mbona machizi wana hustle fresh nini. Kwa machizi wakatupa company pale, lakini ikuja changamoto kwamba tumefika kwa mchizi ana ghetto moja na familia. Umeona? Atafanyaje sasa na sisi machizi yake tumefika pale wadogo zake. Akasema basi fresh madogo zangu twendeni, mimi nitawapeleka mahali mtalala. Tukaenda hiyo sehemu tukapelekwa. Sasa ni madogo kipindi hicho, tunao kibunda mfukoni, lakini ile kibunda tunaona sasa tutakaje vipi na hii hela hii. Tukamkabidhi braza yetu mmoja hapo. Naona sasa nige Odi ataendelea nayo.
Nigga C huwezi ukamalizia hii hapa kwa sababu jamaa amepoint OD. Kwa hiyo vipi unaweza ukaimalizia hii hapa?
Anaweza, anaelewa.
Yaani fresh kwa sababu baada ya kwenda studio, brother alikuwa ndo atupeleka kwenye studio. Hiyo studio nakumbuka ilikuwa ni studio ambao alirekodia Hard Mad, kama unakumbuka ngoma yake ile ni wewe. Ehe, sasa jamaa alikuwa anajuana nao, kwa hiyo akatupeleka pale tukarekodi. Baada ya kurekodi sasa ikawa kwamba sasa natakiwa itolewe hela. Kumbe sikukuu bro alikuja pale amepiga maji kinyama, amelewa, tunacheka, tunafurahi, tunacheza mambo rafiki yake tunacheza nayo. Kumbe ile hela alikuwa ndo ametumia hiyo hiyo sasa. Kwa hiyo tulipanga sisi tukae da kama wiki mbili tatu, lakini ilitulazimu tulikaa miezi kama miwili kwa sababu bro ilibidi tena aanze tena kuhaso, atafute tena ile hela aipate, apeleke studio ndo tupewe ile ngoma sasa. Na ndo ngoma yetu ya kwanza kurekodia da ilikuwa inaitwa Niambie, ambayo tulimshirikisha mdogo wake Hard Mad alikuwa Phantom. Jamaa fulani na rasta hivi kama wakina Mad wako watatu, kuna Phantom, Fatma na yule na Hard Mad. Sasa Phantom ule chali akatupiga chorus, mshaona. Kwa hiyo ni hustle link tulikuwa tumesota sana mpaka kuitwa Malmando kwa sababu camp tulilofikia sisi hapa ilikuwa ni pembeni ya bahari, tunaishi kwenye nyumba ya vigae, makuti yale, umeshaona. Ilikuwa ni camp la Malmando, ilikuwa Malmando ambao walikuwa ni mabrother walitupokea sisi, wakatulia kama wadogo zao, wakatusupport, umeshaona. Kwa hiyo ilibidi tulipotoka Dar kuja Arusha ndo tukaona sasa kwa nini ile tawi tusilete na Arusha. Kwa hiyo familia ikatanukia wapi? Arusha. Kwa hiyo waliokuwa Dar wanakumbuka, maana ilikuwa zamani tunashindia half keki. Half keki moja na maji shilingi 20.
Na maji shilingi 20 ule.
Maji shilingi 20 yale, umeshaona hiyo kitu. Sometimes tunasubiria wavuvi kutoka kuvua, tuchukue kaa, unajua kaa, ushakula kaa wale. Tunachukua kaa, tunakula kaa wale na ugali, manyoka nyoka yale, manyoka baharini yale, umeshaona hicho kitu.
Manyoka nyoka, manyoka ya baharini tunaletewa. Kwa changamoto kwenye kula hivyo vitu, sababu Arusha hatujawahi kuvila.
Kwa hiyo changamoto kubwa sana.
Alafu tunakutana na vitu kama kule ndo mnakuwa mvile sasa. Kwa noma sana.
Dagaa kamba kamba wale.
Okay, speaking of Almando, Almando utakuwa umemwacha kidogo mtazamaji anayetazama right now. Odi, hebu izungumzie kidogo nini maana ya Almando? Bro, Nigga C amezungumzia hilo swala.
Almando ni neno fulani la Kireno, ni mwanajeshi. Ni wanajeshi wa kupeleka silaha vitani. Kwa hiyo washikaji kwa sababu walikuwa wana ushirikiano, wameshikamana, wakawa wanajiita wanajeshi. Ndio maana ya Maalmando. Kwa hiyo tulivyokaa kwa upendo kama Niga alivyosema na mabrother kule, wakasema kaanzisheni tawi Arusha linaloitwa Almando. Kwa hiyo hata wewe nikikuita Almando ni mwanajeshi wangu, yaani mtu ambaye nakuamini na kupenda. Yeah.
Kwa hiyo nitakuwa sijakosea nikimwambia mtazamaji pia ni mwana Almando.
Almando wetu.
Au sio Almando wetu?
Almando wetu.
Eh bana fresh. Ukizungumzia historia nadhani imeshakaa clear mpaka sasa hivi mlipo. Labda mnahisi ni kipi ambacho kilifanya sasa au kiliwashawishi nyie mkatengeneza group mpaka sasa hivi linaitwa Jambo Squad?
Nadhani kilichotushawishi sisi wenyewe ni ile kuaminiana. Unajua sisi kuwaga kuna iko yani hivyo hivyo tulipokuwa machali wadogo ilikuwa tunalipa hela tunaenda kuimba, tunakuta tunaenda kuimba Cresto, Triple A na tunalipa viingilio. Sasa ilikuwa niga anaweza niga anapanda. Niga akipanda ananiamini, ananiita mimi pale niende nikampe support. Na mimi nikipanda namuita fulani, hey, featuring fulani tunaitana. Odi akipanda na yeye, kila mtu anapanda kivyake. Lakini zile zilikuwa tunafanya zile nani zile kuitana zile support zile, lakini watu walikuwa mbona wanaona mbona machali mbona kama wanafanya vizuri sana. Na kwa tukipanda kwa tunaamsha. Kwa hiyo ni spirit fulani ilituingilia. Unajua sisi wenyewe hatujakaa tu kuanza kusema wewe kwa nini ije hivi, wewe hivi. Yaani kuna spirit tu ilitokea pale. Tukajikuta tumeelewana nini. Umeona kipindi hicho sasa bado Jambo Squad kwa kuna OBRC. Umeona tukaanza kujiita kwanza tukaona ile bado kundi hapo sababu tunashirikiana. Huyu Odi, huyu Bam, huyu Nigasi.
Kwa kuna Reine kipindi hicho, na cheli moja inaitwa Reine, tuka OBRC.
Reine.
Tukawa tuko mtu nne kipindi hicho, tuna kuna hizo haso. Bado machizi wadogo tumepambana, yani mimi nawaambia hivi, yani kuna MC ambao sasa hivi labda wanatokea tu. Unajua sasa hivi bana kila nyumba ina msanii. Umeona? Na kuna watu wengine hawajapita haso zozote, wanakutana sababu sasa hivi studio kila kona. Mtu anaingia na rekodi, mwingine anatusua, wengine ndo vile. Umeona? Sasa hivi imekuja kuwa kama bahati nasibu, watu wengine ni wengine wanazimana tu. Umeona? Unawashwa kama data unakuzimwa sasa hivi. Umeona?
Yes, ebana, story ya machali bana inafurahisha sana, au sio? Lakini tukizungumzia swala zima la mziki, na mmeamua kuunda kundi la Jambo Squad na mpaka sasa hivi mpo strong, naweza nikasema mmefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini naweza nikasema ni kipi ambacho kilishawishi nyie kufanya mziki na si vinginevyo? Tumeona watu wengi wanajiunga wanafanya mambo mengine, lakini nyie mkaamua kufanya mziki. Kipi mlikiona kwenye mziki na si kitu kingine? Nigasi.
Yaani unajua sio kwamba tuliamua kufanya mziki. Yaani mziki uliamua kutufuata sisi. Sababu kabla hujaamua kufanya mziki lazima uwe na talent. Na kabla haujaanza kufanya show za kulipwa, unafanya for fun. Kwa hata kipindi wanavyoongea Bam kwamba ananiita stejini, mimi nikipanda namuita, Odia akipanda ananiita. Kwa tunafanya for fun, kwa kufurahi tu. Hatukuwa kutegemea kwamba wao tutakuja kuwa kwamba mziki huo ndo kazi yetu. Ndio maana mpaka sasa hivi mziki sio kama ndo kazi yetu. Tuna mbisho zingine tunafanya. Mziki unatuingizia pesa, but tuna kazi zetu ambazo tunafanya zingine za kutuingizia pesa. Basi mziki ni kitu kingine tu, emergency, kinakuwa kama bonus kwetu, umeshaona. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba watu wanatukubali, umeshaona, maana tunafanya mziki, tunafanya maigizo, tunaimba ngoma za asili, umeshaona hicho kitu. Tukaona kwa nini tusiunde kundi ambalo tutakuwa tunaelimisha jamii, kwa sababu tulikuwa sisi ngoma zetu nyingi za kuelimisha jamii kuhusiana na madawa ya kulevya, maambukizi ya virusi vya ukimwi, au sio bana, afya ya uzazi kwa vijana, stadi za jamii, umeshaona hiyo kitu. Kwa tunaelimisha watu wote kipindi maisha kampeni yale, maana cha wakuu kilikuwa ni chama, cha wakuu kilikuwa ni kifupi. Kirefu ni chama cha wanawake kupambana na ukimwi mkoa wa Arusha. Kwa hiyo vijana wote kwa tunakutana pale, kata zote za Arusha tunakutana pale. Umeshaona hicho kitu. Kwa hiyo sio kwa nini tumeamua kuchagua muziki tukaacha kitu kingine, kwa sababu muziki ni hobi yetu, kitu ambacho ukikifanya kwenye maredio na kwenye ma TV na kila kitu utasikika. Tofauti na mama ambaye anauza mahindi pale nje, anaweza taka anapata hata milioni kwa miezi miwili, lakini hatuwezi kumjua kama ndo kazi yake aliyochagua, kwa sababu hapigwi promo. Na biashara ni matangazo na matangazo ndo biashara. Umeshaona kitu. Kwa hiyo tumeamua kufanya muziki kwa sababu ni talent, ni hobby, na pia tuko kwa ajili ya jamii. Ndio maana unaitwa Jambo Squad. Squad fulani ni jambo fulani. Ndio maana sisi siku zote hatuimbi nyimbo za kupotosha jamii. Hata kama ni nyimbo ya kupare, lakini mtu atafurahi na pia ataelimika hapo hapo.
Yes, bana, moja kati ya vitu ambavyo ukifanya ukizurura baadhi ya mitaa na kwa baadhi ya watu wa Chuga, Arusha, Tanzania, utakuta watu wengine wanasema Jambo Squad sasa hivi wanajisikia, Jambo Squad sasa hivi wananata. Bana, Odi, hebu liweke clear ili hapa.
Yeah.
Watu wanasema mnajisikia, mnanata. Unazungumziaje watu wa namna hii?
Kwanza kabisa, si mziki wetu ni wa mtaa na mtaa ndo unatuwakilisha. Yaani mtu atakuwa ambao anasema hivyo atakuwa ni fake. Labda cha msingi aseme tu labda tuko busy. Umesikia? Kama sasa hivi umetukuta wapi studio?
Yes.
Mimi ni msanii, maisha yangu ni studio. Hata kama na mwanangu kule anatengeneza vitanda, siwezi nikashinda skani lake kwa sababu mimi sio fundi vitanda. Lakini lafu bado ipo kwa wana. Ila Jambo Squad ni watu wa watu na hatunati. Yeah.
Bana, Jambo Squad ni watu wa watu, hawanati. Ubize tu ndo unafanya. Sometimes hamuonani na nyie, labda sometimes mmezoea ile company ya kukaa pamoja na wao, lakini wako busy, wapo kwenye studio za music wanaandika mashairi bana, so kila time wakae na nyie. Bana, moja kati ya vitu vingine bana ambavyo waga vinakuwepo, kuna kuwaga na changamoto nyingi sana. Jambo Squad naweza nikasema ni kundi ambalo mmekuwa strong ni muda mrefu tangu 1900 umesema 95 bam, si ndio? Changamoto zikoje?
Changamoto zipo za kutosha, umeona? Ila kitu ambacho unajua watu wanaposhindiwa kuna changamoto ni pale watu wanakuwa hawana ile love, umeona? Unajua mnapokuwa mna love kwenye kitu, changamoto inapokuja yote unamuonea mwenzako huruma. Umeona? Kwa hiyo kuna jambo siku ile kitu unaposikia watoto wa bibi. Ni kwamba yani sisi hapa tulivyokuwa tulivyoanza kufanya sanaa tukawakilisha zile familia zetu. Kwa hiyo yani mimi nikaa naenda kina Udi, naenda kina Niga, wanakuja nyumbani. Kwa hiyo ikawa familia. Wote tukaenda kwa bibi yetu mmoja. Umeona? Ambao bibi alimlea Nigasi akatulia na sisi hapa.
Tukaenda. Kwa hiyo ndo watoto wa bibi katokea. Kwa hiyo ikawa sasa hivi changamoto ikitokea ya kidunia hii tunaweza kuitwa na mzazi yoyote kati yetu sisi. Na mkambonye mnafanyaje nyie? Hivi mwenyewe mnajua ni ndugu hivi na hivi. Kwa hiyo ile unakuta sisi hapa changamoto ziko nyingi. Umeona, lakini tuna kwa sisi zile za ndani zile tunazimaliza hivyo, yani kama kifamilia. Sababu sisi tushakuwa na familia. Ndio.
Bana Nigga C, moja kati ya vitu ambavyo vinafahamika sana, majina ya ngoma zenu nyingi sana. Speaking of Mamilo, speaking of Mami Nanli, sijui Skomalapa, sijui.
Skomalapa.
Yaani ngoma zenu majina yake, Jogo Kichaa, ngoma, yani ngoma zenu majina yake pamoja na jinsi mnavyoimba. Majina watu wengi wana classify kama ni majina fulani hivi ya kihuni. Labda unalizungumziaje Nigga C?
Hamna, yani kwamba sio majina ya kiuni. Kwa sababu kama ni majina ya kiuni hata BASATA wangeshatufungia. Kama alivyoongea Odia kwambia sisi hatunati, sisi tunafanya mziki wa mtaa na tunawakilisha mtaa, umeshaona? Kwa hiyo kama tunafanya mziki wa mtaa, kuna vitu ambavyo mtaani ndio wanavipenda. Kwa sababu hata masuperstar wengi wanaishiwa ideas kwa sababu wakishakuwa mastar hawafanyi mziki kwa ajili ya watu, kwa sababu muda mwingi hawakai mtaa, wanakaa kwenye bata. Umeshaona? Kwa hiyo majina yetu mengi sio kama ni ya kiuni, ni maneno ya mtaani ambao kama unajua Kiswahili, Kiswahili kila siku kinakuwa tofauti na lugha nyingine yote. Maana zamani kwa Kiswahili, Kiswahili kilikuja tu. Kwa hiyo Kiswahili kinakuwa, sifa ya kwanza ya lugha ni kukua. Umeshaona? Kwa hiyo hata nanili Nyerere mwenyewe ashataka neno kwenye Kiswahili akasema kung'atuka, alikuwa alipo. Umeshaona? Kwa hiyo sheria ipo kwamba neno likishakuwa na kuota mizizi basi linasanifiwa na kuingizwa katika lugha ya Kiswahili, katika kamusi ya Kiswahili. Umeshaona? Unasema kinyula. Kinyula sio kiuni. Kwa sababu watoto wote mbele za mama zao na baba zao wanasema kinyula. Kinyula ni gololi, gololi mpya. Ushaanza gololi unaocheza. Ile mpya inaitwa kinyula, yani kitu kinachong'aa. Gwera ni ile gololi ambayo imepasuka. Umeshaona? Kwa hiyo imekula chumvi nyingi.
Imekula chumvi nyingi hiyo.
Kwa hiyo tunatoa yale maneno tunatohoa kule, tunaleta katika lugha za kawaida, katika kuongea kawaida. Kama basi ni kinyula, kama ni poa. Kinyula si kitu inaong'aa, kitu kizuri. Ah, ni poa.
Safi.
Au mtu anaweza kwambia ni ase vipi hali yako? Da, ase haina gwera, kama haina mbaya, umeshaona? Neno kama sedere, sedere sio neno la kiuni. Sedere ni neno la Kirangi. Sedere VI. Sisi tukasema sedere BI. Kwa hiyo watu wanaona kama ni maneno ya kiuni kwa sababu hawaingii mtaa sana, na pia wasanii wengi wanaimba maneno ya kila siku tu tuliyoyazoea. Sasa tunayachimbua ambayo hawayajui kiasi kwamba wanahisi ni maneno ya kiuni. Na ndio maana si muziki wetu ni wa tofauti. Huwezi sikia idea yetu tumeimba sisi, kuna mtu alishaimba. Na ndio maana mtu hata akiimba idea zetu au style yetu atamwambia unaimba kama Jambo Squad. Haya, kama Mamilo tumetoa ngoma juzi tu, lakini kila mtu sasa hivi ukimsikia msanii yote akitoa nyimbo akimwongelea demo anasema Mamilo, akimwongelea mwanamke anasema Mamilo. It means kwamba sio neno la kiuni. Umeshaona? Neno kama mamongo. Mamongo sio neno la kiuni. Mamongo ni neno ambalo la vijana wa Kimasai ambao kama unavyosema sasa hivi mnama. Mnama ni Wachaga waliotokea huko Uchagani kabisa wamekuja huko, umeshaona? Ah, mamongo kipindi hiyo ilikuwa ni wale wa Masai wametokea bushi huko, wanakujaga mjini. Umeona, ndio wale ndo mamongo. Sasa kutokana walikuwa ni washamba. Kwa hiyo mtu yote alikuwa akiwa mshamba mshamba anaitwa mongo. Ah, huyu mongo huyu, huyu mongo. Kwa hiyo sisi tukavaa ule uhusika, kwa maana ule uhusika sisi ndo mamongo, na mamongo si washamba, na mamongo ndo Wamasai, kabila pekee ambalo mpaka leo ladumisha mila. Tukauvaa ule uhusika Jambo Squad, tukajiita mamongo, afu tukasifia jinsi ya mamongo alivyo kiasi kwamba hadi sasa hivi mtoto wote wa Arusha ukimwambia mongo anafurahi, anasema mimi ni mongo, mimi ni chalia ara.
Yes, bana mtazamaji wa Redasa TV, ni matumaini yangu basi tunafuatana mwanzo mpaka mwisho kutokana tu na ladha ambayo inaendelea. Nipo na washikaji bana wa Jambo Squad. Mimi ni Enoch Makala, Makala TZA. Bana, acha nikuletee burudani bana. Leo unaisikiaga Jogoo Kichaa kwenye redio tu. Leo inapigwa akapela hapa hapa. Sijui anaanza nani Jogoo Kichaa kwanza kuizungumzia. Labda nini ambacho imemaanisha, idea ilikuwaje? Odi, izungumzie alafu then tumpe ladha basi mtazamaji leo live kupitia akapela ya Jogoo Kichaa.
Yeah. Jogoo Kichaa tunamzungumzia kuku, ambao kuku wa kiume, kijana kuku. Umeona? Kwa hiyo ni neno tu, neno fulani. Unajua sisi tunavyokaa, mfano kama tulivyokaa hivi. Ukikutana na stories zetu ni nyimbo tayari. Tunakuwa tuna vitu fulani tunavidiscuss. Kwa hiyo Jogoo Kichaa tulikuwa tunamdiscuss kuku. Umeona? Je, kuku akikaa anawazaga nini? Je, Krismasi hapa, je nikichinjwa? Umeona? Wanataka nichinja, eti kisa tafrija anamsingizia bata. Wakati bata ndo mbwiga, kwani bata asichinjwe?
Kwa hiyo bado ndo rare yani.
Yeah.
Yana kanga ndembe ndembe, misuruali ya kitambaa, tunacheza kimendemende, kibata na kutambaa, tam kama peremende, ukionjaga ni balaa, lazima kesho uende ukazitafute kadhaa. Hebu fungulia farasi tuondoke kwa kasi, kelele za marasi ainaga makesi, mnyonyo na travona dundika kama tenesi, na moka daboro na jiisi kama narasi. Unataka nicheke kanunulie bandama, unanitishia mateke chalia ara siezi anya. Mi ni jogo kichaa, mi ni jogo kichaa eti, mi ni jogo kichaa, mi ni jogo kichaa eti, mi ni jogo kichaa.
Kichaiti.
Bam ni jogo kichaa, niga ni jogo kichaa, odi ni jogo kichaa.
Au sio?
Yeah.
Tunakimbiza balaa.
Mpaka mtetea anajikwaa.
Eh bana, vijogo vichaa hapa. Jogoo kichaa, Odi, Bam pamoja na Niga C wamekupigia kapela basi ya jogoo kichaa. Eh bana, washikaji zangu. Ah, bana, mmetisha sana kwa siku ya leo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika, nyie tayari ni kundi ambalo liko strong. Ni nguvu gani ambazo mmeziwekeza sasa kuhakikisha kijana mwenye ndoto ya kuja kuwa mwanamuziki mzuri, lakini kijana pia mwenye ndoto ya kuja kukusanya watu na kutengeneza kundi kama lenu, ni nguvu gani sasa mnaziwekeza ili kuhakikisha wanafikia malengo yao ambao wamejiwekea kuja kuwa kundi kama nyie mlivyokuwa sasa hivi?
Yaani mimi kwa vijana wenzangu yani nachotaka kuambia ni waishi na ndoto zao. Maana usipende kisa fulani umemuona anafanya kitu fulani ukataka ufanye na wewe kama fulani. Umeona? Hapo watu wengi wanafeli, wanaakti sana. Lakini angalia una ndoto gani, unataka kufanya kitu gani. Umeona? Sio lazima uimbe, unaweza ukaigiza, unaweza ukafanya biashara na ukatoboa, na kuna wafanya biashara masuperstar kuliko msanii anaoimba. Na kuna msanii superstar hata kuliko hata rais. Unakuta mtu yeye ana nani kubwa sana kuliko hata mbunge, umeona? Kwa hiyo yani ishi na ndoto zako, afu jiamini. Ukishajiamini yani hapo mambo yote yanaenda. Unajua Mungu ni wetu wote. Yeah.
Ya nyie kama kundi la Jambo Squad ni kipi ambacho tayari mmekifanya ili yani kusaidia sasa watu ambao tayari wana ndoto za kuja kuwa wanamuziki? Odi.
Sisi tumesaidia vijana wengi na ndio maana kuna watoto wa bibi. Dogo Janja yenyewe alikuwa ni mtoto wa bibi, amechukuliwa na Madia akiwa mikononi mwetu. Niga kamlea sana dogo.